Unakuta hata huyo Msomali haoni ndani, hata huyo Mwarabu haoni ndani, kwa sababu mwanamke kafurahi. Kwa hiyo niusie nafsi yangu na nafsi zenu, tujitahidi sana kuwajali wanawake. Lakini saa nyingine una nia ya kuwajali, kilichokuponza we ni hasadi. Siku ya kuoana umetangaza tangaza sana ndoa, jamani naoa naoa, mwisho wa siku unashindwa kumtunza mwanamke. Sasa ili kuiondosha hasadi, tumia dawa hizi mbili. Tumia dawa hii inaitwa Sihiria Shiqiyu Bukhur. Tumia ya mafuta. Mara nyingine ndoa yako mnatatizana, hamuelewi, ni hasadi. Mara nyingine una mke wako mkitaka kukutana kimwili unashindwa, ni hasad. Mara nyingine unakuta baada ya kuoa ndo mambo yamekuwa mabaya. Kuna mtu alikuwa na kazi yake nzuri, alivyooa tu kafukuzwa kazi ili ashindwe kumtunza huyo mwanamke, unakuta ni hasad. Kwa hiyo utakuta mtu anasema mbona nimeoa mke mzuri, mbona kwao ni watu wa dini, lakini utafikiri nimeoa mchawi, nilivyooa tu mikono yangu yote imefungwa, nyumba nimeuza, nimeishi na madeni, kumbe ni hasad. Sasa kama tumeongea ndoa, ndoa sisi Waislamu tukiitibu, tunaitibu kwa hali zote. Tunaitibu kitaalimu, kimaneno, na tunaitibu kitiba. So mambo mengine mauzauza unangamui. Kwa hiyo kama ni hasadi, ishu ni hasadi, basi tumia hii. Kama ni hasadi za majini zitaondoka. Haya ni yale mafuta makali sana ambayo ni mafuta haya hatari mno, yenye kisomo, yatakusaidia sana. Hizo hasadi kama hamna masikilizano mtasikilizana, kama mnateta basi mtaacha kuteta baina yenu. Pamoja na hii master ya yote, kuna dawa ya mti mkuu ambayo ni Rujum Kaini Misaar. Hii pia nayo zile biashara kufungika, kurogezewa, kupandisha hovyo majini, mwanamke mwenyewe unajitahidi, maanake kuna mwanamke anatambua wema wako unamtendea, lakini ukifika karibu wale majini wanavaa sura yako, anakuona tofauti. Kila unachomtendea kizuri yeye anaona kibaya, unakuta anakujibu hovyo. Haya ninayoyasema yote, mwingine anasema Sheikh Othman amesema, lakini mbona mimi nimejitahidi sana, nimefanya hivi, mbona hatuelewani? Unakuta ni majini. Sasa bila aqali tumia hizi dawa zote tatu popote ulipo duniani, insha Allahu kheri, tunaweza tukakutumia dawa hizi, na hiyo ndoa yako ambayo itaka kupeperuka basi ikanusurika. Siku miongoni mwa siku alikuja mtu mmoja wakati nipo Kiwalani kama miaka 6 iliyopita. Kaja na mke wake, kwamba mke wake ana hali ya mashetani, labda ndo wanagombana. Alivyofika karibu na mimi, yule mwanamke akazidi kumuudhi yule bwana. Akamwambia, wewe ufikiri mimi nina majini? Mimi sina majini, sikupendi. Mwanaume gani? Nipe talaka yangu. Yule bwana akawa na hasira akasema, basi mimi nakuacha. Sheikh Othman, nipe karatasi nimwache. Nikamwambia nakuruhusu umwache, lakini subiri nimfanyie tiba ndo uniambie umwache. Usimwache kabla sijafanya tiba. Nikafanya visomo, mwanamke akanguruma kama simba, nikampa dawa za sampuli hii. Alilia, aliomba radhi, alipiga magoti kwa sababu yule jini alitoka pale pale. Akalia akasema, mimi mume wangu pia akinitaka kimwili namuona ana sura ya nguruwe kabisa, alafu humu anaota manyoya mwili mzima, namchukia. Sasa nashangaa yote yale nilomfanyia ndo anakiri, analia kwa sababu yule shetani nini kashamtoka. Ndoa ambayo mtu amepatwa na mdudu, hata ujitahidi namna gani vipi, itavunjika tu. Kwa hiyo ukimwona mwenzio ananyoa na wewe tia maji, usisubiri akakukuta. La mwisho, hata kama hayamo, hizi dawa pia zinatumika kama wikayati, zinatumika kama kinga ya kimaumbile. Kinga ya kitabia na kimaumbile ziende sambamba. Kinga ya kitabia, soma nyiradi na adhkari. Kinga ya kimaumbile, tumia dawa. Mimi kama shekhe lenu, mnajua mimi sipepesi maneno. Mimi ni daktari wa tiba hizi za kiasili, nacheza na mashetani, lakini hizi dawa mimi mwenyewe kama tabibu sometime nazitumia. Si mnasemaga mganga hajigangi? Basi hizi nazitumia kama kinga, kwa sababu sisubiri janga linikute. Wake zangu wanatumia, watoto wangu sometime wanatumia, mama yangu anatumia. Hapa ninavyosema mama yangu, sidhani haya mafuta kama utamkosa nayo. Hata mara nyingine nauza mafuta yameisha, kaja mtu anataka, nauliza, hebu muulizeni mama, hana hata mafuta hata kidogo.
Nikatengeneza nikayajazia, nikampa mteja wangu. Ina maana ni vitu anatumia sana hivi. Sasa mimi kama tabibu najua hila za mashetani, najikinga. Wewe kwa nini usijikinge? Na wakati tabibu mkubwa Mtume Muhammad kana yataawadh min a'yunil ins wa a'yunil jinn, Mtume alikuwa akijikinga na macho ya majini na macho ya binadamu. Ikiwa mtume anajikinga, we si mtume, si nabii, pengine si mja mwema, unaendaenda tu, utapoteza mke wako mzuri mrembo, watoto wako wataishi kama mayatima. Baada ya kuyasema hayo, namba zetu zinapita katika vioo vya simu. Nasi tupo Buguruni Rozana katika nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, mtaa unaitwa Mivinjeni. Tunazo location, andika tu katika YouTube yako nyumbani kwa Shekhe Othman Michael, location itakuelekeza mpaka hapa. Au ukiwa ndani ya mji wa Dar es Salaam, tupigie simu popote ulipo, tutakupa njia ya kukuleta hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.